Mtazamaji wa Mnyasa Media, naenda kuzungumza na Shetani wa Yanga. Kubwa ni kuhusiana na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameambiwa alipe takriban bilioni 10 baada ya kutoa maneno yasiyokuwa ya kiungwana kwa klabu ya Yanga, akisema kwamba Yanga wanafanya masuala ya kishirikina, lakini vile vile akimtaja Pacome Zouzoua kuhusiana na swala zima la kudungwa sindano. Sasa nimekutana na Shetani wa Yanga, tuende kuzungumzia swala hilo kinagaubaga. Yeye Shetani anasemaje kuhusiana na sakata hilo? Shetani, mambo vipi?
Mambo poa. Sasa hivi naona nchi inaanza kwa matatizo, kukomoana tukomoane, komoana tukomoane. Kwa kifupi nikija kumwongelea msemaji wa Simba Sport ambao ni Ahmed Ally, kukaa na kumchafua mchezaji mkubwa ambao tumemsajili kwa mabilioni na matilioni, anayefanya mambo makubwa, ambao amefanya mazoezi kwa juhudi yake, anaokula chakula halali ndani ya mwili mwa Pacome Zouzoua hakuna madawa ya kulevya, hakuna bangi, hakuna moshi, ni zile nyama kabisa za Mungu zile zimekaa vizuri, anafanya mazuri. Sasa Ahmed Ally kukaa kwenye vyombo vya habari hadharani, aogopi serikali wala aogopi chochote, akasema kwamba huyu mtu anadundwa shindano, hicho ni kitu ambacho hakipo, na kamchafua kweli nani? Pacome Zouzoua. Hiyo ni kwamba ni udhalilishaji, ni kwamba Yanga anachukulia ni ndogo, kwamba maana kwamba anadundwa nini shindano. Uongo, hakuna mchezaji wa Yanga hata huyu ambaye anadundwa shindano. Sasa kama mimi shabiki kindakindaki wa Yanga, nilikuwa naiomba Yanga kama Yanga, kwa kuwa Yanga tuna hela, tuna mabilioni ya hela. JCM kwanza, mabenki yote yamejaa hela. Nilikuwa namwombeeni Mtanzania mwenzangu msamaha, injinia, na kuomba Mtanzania mwenzangu Ahmed Ally, hela hizo hawezi kuzipata. Mtu kwa mwezi analipwa 500,000, hizo bilioni 10 atazitoa wapi?
Nataka kuniambia Shetani unamwombea msamaha Ahmed Ally?
Mimi namwombea msamaha kwa kuwa ni Mtanzania mwenzangu. Bilioni 10 ni nyingi, angalau amwambie hata atoe hata milioni 100 atapambana. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, namwombeeni msamaha kijana mwenzangu. Nilikuwa nakuomba hata Manara, msemaji mzuri uliotumikia timu zote mbili, baba wa soka, nilikuwa naomba huyu Ahmed Ally naye umuombee msamaha kwa upande wa hela, lakini asamehewe kabisa hiyo issue ipo. Lakini pia na huyu mdhamini ambao ametengeneza zile jezi, na yeye akimkazia msemaji wangu Ally Kamwe, naye afanyeje? Asamehe.
Kwa hiyo unataka Ahmed Ally asamehewe na vile vile unataka Ally Kamwe asamehewe.
Hiyo kitu kwani wote tusameheane. Siko umenielewa hapo? Nilikuwa naomba huyu mdhamini wa Simba anaotengeneza zile jezi. Kwa kifupi mimi naongea ukweli. Jezi ya Simba ni nzuri, jezi ya Yanga ni nzuri. Pacome hamna chochote, hajawahi kufanywa chochote. Hayo hizo itakuwa ni hasira za Yanga kumpiga, yani kupata matokeo kwa Tabora. Wao wana visasi visasi, sasa kupigana waweza, wanaamua kurushiana vidini vijembe kama marehemu Asma na Khadija Kopa walivyokuwa wanarushiana vijembe. Marehemu Asma unamjua? Unamjua vizuri? Si wa kwanza mikupewa, wengi wamejaliwa. Unamjua? Hao aliomba no, hajaimba hiyo, aliimba nyimbo ya tarabu ipo, tarabu ipo, we naona mambo yako huku yako, akawa anamtukana Khadija Kopa. Alafu akaja akaimba unalijua jiji mwenza, Khadija akamjibu naye akamjibu koma kunifuatilia, wanarushana vinini vijembe, au kama mzee kama Leila Rashidi na Joa Kasimu wanarushana nini vijembe, kupigana, wanaogopa serikali. Huyu anamwambia mume wangu, huyu hata anamwambia siwezi kukaa vibarazani na mshikazi mtu, wajinga wajinga na wapotezea, wala wanipigishi mimi kelele. Wanarushana vinini vijembe. Sasa mimi siwezi kusema wanarudishana vijembe, ila nilikuwa nauomba uongozi wa Yanga, mheshimiwa mtukufu, baba la mababa, kijana mdogo anaotuongoza timu vizuri, injinia, nilikuwa naomba hilo swala liishe basi, mumsamee. Na nilikuwa namuomba mdhamini aliyetengeneza jezi za Simba asamee, tuangalie soka.
Kwa hiyo Shetani unataka vita ya Ahmed Ally dhidi ya Yanga, lakini unataka vita ya mdhamini wa mtengenezaji wa jezi ya Simba dhidi ya Ally Kamwe.
Tunakaribia
Ile swala likae pembeni na tuishi kwa amani.
kwanza tuangalie kanuni ya Tanzania.
Kanuni ya Tanzania, cha kwanza viongozi wetu wanachokipigania tangu rais wa kwanza baba yetu wa taifa Nyerere, yeye alisema amani. Alichokifanya, alichukua makabila yote, kabila la Wahaya akalipeleka Ngara, la Ngara akalipeleka sijui wapi, kwa ajili anatetea kitu hiki, amani. Kiongozi yoyote anaoongoza nchi, kila kiongozi waga anazingatia nini? Amani. Viongozi wetu wakarimu, wazalendo, hawana uchu na madaraka, hawana uchu na pesa, wanaachiana ni kwa ajili ya kuleta nini? Amani. Kwa kuwa injinia ni Mtanzania, Ally Kamwe ni Mtanzania, huyu mzamani wa Simba ni Mtanzania. Nilikuwa ninaomba vita hii ya maneno maneno baadaye inaweza ikaja zikapigwa nini ngumi. Wewe unafikiri mtu kama mdhamini wa Simba unafikiri ana cha moto kwenye nani, kwenye kiuno? Mtu anamiliki zaidi ya bilioni sijui 10. Jitu kama injinia lina mabilioni ya material, unafikiri kwenye kiuno ana mguu wa kuku? Ally Kamwe hana mguu wa kuku. Siku ndo wanakutana hivi, si hasira zinawapanda pa pa pa, si ndo amani imevunjika. Haya, mimi nikisikia Ally Kamwe kapigwa shaba, wana Yanga tutakubali? Si ndo zitaanza vita ya Simba na Yanga, pa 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 pa, zitapigwa. Simba ya vita ya Yanga ni kama itakuwa kama Urusi na Ukraine. Kwa hiyo nilikuwa naomba hii vita iishe, ni vita kubwa, alafu watu walichukulia kawaida kawaida. Wallahi wa billahi, mimi nisikia Ally Kamwe kagusa, wana Yanga wote tutaenda pale, tutafanya vitu zikaanza kupigwa.
Kwa hiyo unataka issue ya Ahmed Ally isame, yani ishe, yani Yanga nyinyi mliachie ili swala mleke pembeni, mgange ajayo.
Yanga anavyosema Ahmed Ally atoe bilioni 10. Sio kusema Yanga ana shida na hela. JSM anaongoza duniani, Uswisi kule. Ana dola bilioni 300, ni sawa sawa na trilioni 19, ambao yeye duniani ni wa pili kwa pesa. Ana hela hata pa kuziweka hana. Sio kama umenielewa hapo, anasomesha watoto yatima. Tukija kwa upande mwingine na wao wana hela. Kwa hiyo hiyo ni kama anafanyeje, anamgusa. Ni kama anataka kufanyeje, kumwambia aache.
Sasa kwa mfano wewe unavyosema Ahmed Ally aweze kusamehewa na Ally Kamwe aweze kusamehewa. Kwa mfano Yanga ikikaza Ahmed Ally asisamehewe, wewe kwako utalipokeaje hili swala?
Mimi kama Mtanzania sitapenda, na sio mimi, tupo wengi. Nchi yetu ina amani, ndugu mwandishi wa habari. Nchi yetu tangu nizaliwa tujui vita. Kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan anapambana ili amani iendelee. Mama mzalendo, mama mtukufu, mwenye sauti ya ukarimu. Yaani yeye kila siku anasema amani duniani, nchi zote duniani zimejenga magorofa, zimejenga manini, lakini imeshindwa kuleta amani mpaka zinatuonea wivu. Sasa sisi kwa sisi tusije kufanya nini? Tukaleta vita ya mipira. Vita ya mipira ni mbaya. Yaani ukisikia vita ya dini Ukristo na Uislamu na vita ya Simba na Yanga ni mbaya, hiyo vita haiwezi kuisha. Kwa hiyo isije kaanzia hapo. Huyu anataka bilioni 3 kamchafulia Blandi, huyu anatafuta bilioni 3 kumchafulia nani? Pacome Zouzoua. Ni kweli bilioni 10.
Bilioni 10.
Sasa tatizo ni hela, tatizo sio hela. Huyu nani? Huyu kiongozi wa mdhamini wa Simba naye hana shida na hela, na ana hela. Huyu na ana hela. Kwa hiyo vita isije kafanyeje ikawepo, sisi tunataka pira. Kwa hiyo nilikuwa naomba Ahmed Ally urudi kwenye vyombo vya habari utangaze, naombeni mnisamee na kuombe Ahmed Ally, wewe ni Mtanzania mwenzangu, samahani, tuangalie nchi yetu amani, alafu tuna vibarua hapa tarehe ngapi na tarehe ngapi kule klabu bingwa na huko shirikishi. Tunakuomba Ahmed Ally, Ally Kamwe, semaji la duniani, mwenye kibali cha Mungu, hata ukimwangalia huko kwenye kwapo una muhuri wa Mungu. Ally Kamwe, nilikuwa na wewe, naomba tu watanie tanie tu, ah bana bana nisameheni bana, ili roho zao zikae. Tatizo ya huyu mdhamini wa Simba, shida yake anataka Ally Kamwe aseme bana naomba unisamee, ndio shida. Na huyu nani Ahmed Ally naye akae kwenye vyombo vya habari apige nini magoti, hiyo ndio shida ya nani, ya uongozi wa Yanga.
Kwa hiyo kumbe wote wanataka heshima.
Sasa heshima sasa, unataka kuniambia hivi, unafikiri mfano kama JSM anavyoenda kule klabu bingwa, unafikiri shida yake ni hela? Zile hela sio bilioni ngapi za kwenye makundi? Shida ni heshima, makombe. Na Simba shida anataka makombe, hawana Simba na Yanga zina mabilioni ya mapesa. Kwa mfano kama Yanga kama Yanga, akaunti ya Yanga ina dola bilioni 5 akaunti ya Yanga. Mchezaji kama Aziz Ki analipwa kwa wiki milioni 50 kwa wiki. Sio kama umenielewa? Kwa hiyo shida hawana shida na hela. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, narudia tena, nilikuwa naomba Ahmed Ally mumsamee, ajue alitendaro. Bado ni mtoto mdogo, ana miaka 29 yule, bado tu kasoma, lakini bado ajui kile cheo kina unajua cheo kidogo kinafanyeje, kinampa nini. Kwa hiyo tumsamee, tusije tukaleta vita. Na nilikuwa naomba tena uongozi huku, huyu baba huyu anaotengeneza jezi za Simba ni nzuri, siwezi kuzikataa.
Ni utani wa jadi tu, Ally Kamwe alikuwa anaufanya utani wa jadi. Uelewa Ally Kamwe anajua ni utani wa jadi. Nilikuwa naomba naye wasamee utani wa jadi. Mbona mimi nasema wanikate kichwa afu kichwa kipige na dandada, si utani wa jadi. Sasa matajiri kwa matajiri wakianza kuvimbana, matajiri wa Simba na wa Yanga wakianza kuleta nini, itatokea nini hapa kati na kibarua hapa Uarabuni. Sasa hicho kibarua kitapigwa, sio kama wamenielewa.
Mimi naelewa, bila shaka wamekuelewa.
Wamenielewa. Narudieni tena, nilikuwa nakuomba injinia umsamee Ahmed Ally hizo bilioni 10, yaya mambo muyamalize. Nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu iliyotuletea amani Tanzania iangalie kwa jicho la tatu. Hii ni vita kubwa inakuja, ni vita kubwa ya kama Urusi na Ukraine. Hii ni vita kubwa watakaza, itakuja kutokea vita ya Simba na Yanga. Mimi mke wangu ni Simba, mimi ni Yanga, zitaanza kupigwa, huyu anamtetea mwenzake na huyu mwenzake. Nilikuwa naomba waheshimiwa wa nchi waingilie hili swala walimalize kama mheshimiwa alivyoingilia swala la Feitoto. Nilikuwa naomba ingilie hili alimalize. Itakuja kuwa afu tunachukulia masiara. Yaani watu wana hasira yao. Unajua Koro tulivyomweka Heda miaka 3 ana hasira. Kwa hiyo anaamua hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tena, rudieni tena uongozi wetu wa serikali tukufu wenye viongozi wazalendo wanaotuletea amani Tanzania. Wewe kuona vita? Wewe maduka usiku hayafungwi, so unatembea mpaka usiku. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuletea amani, yani yenyewe imekuza uchumi wa isa za amani tu. Dunia huku Marekani wameshindwa, hadi Yesu Kristu akishuka na shukia hapa Tanzania, kwa kuwa ni nchi ya kwanza duniani kwenye amani. Viongozi wetu hawana uchu na madaraka, hawana uchu na pesa, hawana shida na hela. Shida walete nini? Amani.
Kwa hiyo Shetani umetuma ujumbe kwa viongozi wa Simba na viongozi wa Young Africans kwamba swala la Ahmed Ally na Ally Kamwe liishe kwa amani.
Na serikali iliingilie hili swala, isipoingilia vitakuwa vita, so wao watapigana, sisi huko washabiki.
Serikali ingilie.
Kwa kuwa nimepita hapo Kagera, nimekuta watu wamegongana na bajaji, suyu nani suyu nani, we nini nini, wanataka kupigana. Nikasema ngoja nije hapa kwenye media yetu ya Nyasa kubwa niliongelee hili swala liende. Hii ni vita kubwa, itakuwa vita kubwa jamani. Mimi nikisikia Ally Kamwe kagusa, mimi sitamuelewa mtu wa Simba, nitampiga hata kofi. Kwa hiyo asanteni sana Nyasa, naomba hii habari Mnyasa, unajua Kiswahili kidogo, Mnyasa TV, TV kubwa yenye kibali cha Mungu inayopeleka ujumbe Tanzania na nje ya Tanzania.
Mnyasa, Mnyasa.
Ndio TV ya kwanza uraini unajua. Alafu inafuata ya Mr Bean duniani. Ifikishe hii habari. Na mimi nashukuru pia.
Shukrani sana Shetani.